Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh, bado tupo katika sala na ahkamu zake, na leo tutazungumza kuhusu hukumu tariki salah, hukumu ya mwenye kuacha kusali. Ndugu zangu Waislamu, hukumu ya mwenye kuacha ibada tukufu ya sala kuna hukumu mbili. Ima itakuwa kuacha huko ni juhudan lifardhiyatihi, juhudan lifardhiyatiha. Ima kuacha huko ni kupinga moja kwa moja juu ya kufaradhishwa kwake, au inkaran laha bilkulliya, au atakuwa anaipinga hasa kwamba ibada hii ya sala hakuna wala hakuna ibada ya sala ya aina yote ile. Hukumu ya Muislamu akiwa katika namna hii kwa makubaliano ya maulama wote, atakuwa huyu ni kafirun murtaddun ala anid din, ni kafiri na amertad, ametoka yeye mwenyewe katika dini. Na hiyo ndio kauli ya wenye ilmu kwamba in kana tarkuhu laha juhudan fa innahu yushriku biittifaqihim, ikiwa kuacha kwake hiyo ibada tukufu ya sala ni kuipinga kwamba hakuna nguzo hii kabisa, basi huyu ameshiriki, amekuwa mwenye kushiriki, yani mshirikina kwa makubaliano ya wenye ilmu, na atapaswa hukumu yake kwamba apaswe kuleta toba na kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili asamehewe na kulipa sala zote. Kama si hivyo, kutila, atauawa murtaddan, hali ya kuwa mwenye kurtadi. Hiyo ndio hukumu ya aina hii ya mwenye kuacha kusali. Wa imma in tarakaha, na imma ikiwa kuacha kwake huko tahawunan wa takasulan, ni uvivu tu na kudharau, sio kupinga wala kukataa nguzo hii, basi hukumu yake atakuwa ni kafir, amekufuru, lakini kufru ya neema, neema ya kwamba yeye amenemeshwa kwamba ni Muislamu, ametukuzwa kwamba yeye atekeleze ibada mbalimbali ikiwemo sala, basi mtu kama huyo atakuwa amekufuru kufru neema, atapaswa kutubu na kumwelekea Mwenyezi Mungu. Wajaba alaihi qada'u ma taraka, na atalazimika kutubia na kulipa sala alizoziacha. Kama si hivyo hakutubu na hakuacha kuzilipa sala za nyuma akazisali, basi kutila haddan, atauliwa kwa kufanyiwa hukumu hiyo. Kwa hivyo hukumu hii ndugu zangu Waislamu ni sawa ikiwa ni mwanamume kafanya hivi au ikiwa mwanamke. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio hukumu kwa yule mwenye kuacha ibada ya sala. Inaangaliwa tu ikiwa ni kupinga moja kwa moja, haitikadi kwamba ni fardhi, au ikiwa anaikataa tu. Wallahu a'lam.